Mwalimu Kuku Farm hapa. Haya haya, wale wafugaji wanaojua kucheza na kalenda, Pasaka na Idi, si ndio hiyo zimefuatana. Maisha yanabadilika dakika sifuri tu. Binafsi nina majogoo pisi kama 500, kuna 20,000, 25 na 30. Mashamba yetu yapo Dar es Salaam, Goba na Mbagala. Tumeanza kupokea oda. Bei ya kuku inapoa kulingana na ukubwa wa oda yako mpendwa. Kwa mfugaji mpya unataka kuanza kufuga kuku na una mbinu ya kazi, tuliokutangulia tupo kwa ajili ya kukushika mkono. Nitumie message kwenye WhatsApp nikutumie picha ya mabanda mbalimbali pamoja na mwongozo wa uleaji vifaranga vyako mpaka atakapokuwa kuku mkubwa, nikimaanisha chanjo na chakula. Lakini pia tutakuwa tunaendelea kuwasiliana wakati unaendelea na ufugaji wako. Unaona bana, kuku kama mbuzi, tukubali kubadilika, tufuge kuku wanakuwa haraka, wanataga mayai mengi, muda mfupi tu unaingia sokoni. Tuachane na hivi vimbegu ambavyo unakifuga mwaka mzima alafu unakiuza 10,000, 12,000. Piga hesabu hapa sasa, 30,000 30 kila mmoja ni parefu mno. Maisha yanabadilika dakika sifuri tu. Katika kundi hili wanaitwa machotara, nikimaanisha kuku kwa ajili ya nyama na mayai. Kuna aina nyingi za machotara, kuna Kroiler, kuna Sasso, kuna Tanibro, kuna Malawi, Israeli na kuku aina zingine. We mfugaji ambaye unazalisha vitu vyenye viwango kama hivi na una soko, nipigie simu yako chap, nikuconnect na soko, nikupe wateja wa kutosha. Soko la mayai lipo, soko la kuku lipo. Mwalimu Kuku Farm, nipigie kwa ajili ya kukupa ushauri. Lakini pia tunavyo vifaranga vya machotara, vifaranga vya kuku wa mayai layers, vifaranga vya broiler, vifaranga vya kanga, vifaranga vya bata, bata wa kisasa, bata wa kienyeji na mifugo kadha wa kadha. Lakini pia wewe unazalisha, unahitaji wateja wa bidhaa yako, piga simu yako moja nikuconnect na soko bwana. Mwalimu Kuku Farm hapa.